Nimesikia Sabina Chege anaambia Rigathi Gachagua ya kwamba wakiwa na bibi yake wamekosa ticket. Eti wamekwama kule US, wanahangaika huko, ati hawana namna ya kurudi hapa nchini, eti ndio maana wamekwama huko. Tena nasikia akisema ya kwamba eti vile amekwama huko, eti sasa Kenya hakuna vita, kuna amani. Kwa sababu hawa wakora wa William Ruto wakiongozwa na huyu Sabina Chege, they believe eti Rigathi Gachagua ndiye amekuwa akivuruga amani hapa. Mimi nataka niambie Sabina Chege, kama kuna mtu hafai kuwa na audacity ya kuaddress Rigathi Gachagua ni wewe, kwa sababu umekuwa very cheap to an extent. Serikali ya William Ruto inakutumia kama chombo cha kutengea watu ngono. Serikali ya William Ruto ikiongozwa na Farouk wametenga miradi mpaka imefika mwisho. Sasa wewe ndio wanachukua kama mradi, wanakupeleka kwa raia, wanaanza kutengea watu, kuahidi watu ngono na wewe. A whole woman, mama ambaye ni wa miaka 60, mama ambaye ako na watoto wazima ambao pengine hata anaitwa shosho, mama ambaye tulikuwa tunaheshimu. Eti saa hii imefika mahali unashikwa mkono, unazungushwa hivi, watu wanaonyeshwa ati matako, eti wanaambiwa hii ni mzuri, ati ukipatiwa hii hautaamuka kesho asubuhi, utalala sana. Mimi niambie Sabina Chege na kina Farouk, saa hii mahali tumefika hii Kenya, matako kubwa ni ya kufurahisha walevi kwa klabu, lakini si ya kufurahisha wananchi ambao wako na akili, wanajua ile kitu wanataka kwa serikali. Hauwezi ahidi watu ngono. Una promise watu mambo ya kitanda hapa. Mna promise watu mambo ya kitanda, serikali mzima. Mnapelekea wananchi kuonyesha eti hii matako hii ni mzuri, ukipatiwa hii hutaamuka kesho asubuhi. Hiyo ni kazi ya endeni mkafurahisha walevi kwa club. Ndio wanapendanga kuona hizo vitu kubwa, matako hizo. Sisi wa Kenya tunataka mambo maendeleo. Sisi wa Kenya tunataka miradi. Miradi ambayo ni ya kusaidia jamii. Sisi wa Kenya tunataka mashule zijengwe. Tunataka elimu ilipwe. Tunataka mambo ya barabara, tunataka mambo ya viwanda. Acha kuahidi sisi ngono, Bwana Farouk. Acha kukosea Wakenya heshima, unakuja kuahidi ngono ukibeba Mama Sabina kama chombo cha kutenga ngono. Alafu sasa huyo ndiye yule mama anakuja kuaddress Rigathi Gachagua hapa. Yeah? In fact, tungekuwa watu ambao tunafuatilia mambo za tabia, Sabina Chege hafai kuaddress any gathering in Mount Kenya region. Hafai kupatiwa nafasi ya kuaddress any gathering. Mtu anaenda kuuliza wazazi wetu pale eti ni tamu ikiwa ndani ama ikiwa nje. Imefika mahali mpaka mnatumia lugha za pornography kuuza sera za William Ruto. William Ruto mwenye mlituambia ni mcha Mungu. William Ruto mwenye mlituambia ni mtu wa Biblia. William Ruto yule mlituambia ni evangelist. Yule William Ruto mlituambia ni amechaguliwa na Yesu Kristo. Yule William Ruto mlituambia ni mtu wa kanisa. Ndiye mnakuja kuuza sera zake mkitumia maneno ya pornography, maneno ya kitanda, maneno ya kukulana.